Ya ebana, hapa tupo kwa mlengwa wetu mwingine ambaye mlengwa huyo tumekuja kumtembelea hadi nyumbani kutokana na situation yake au hali yake ya maisha, lakini tumependa tuje tukuonyeshe kile ambacho Enjoy Your Life wanakifanya kwenye juhudi ya kuweza kuwafikia walengwa na watu kwa wakati. Mwavyo mwendelea vile. Nlengwa wanamo amo emi yana monga nane alika chaono bwano yano ite shida eli nai ya eli aibe ela misingi yangeni yana basi mlengwa wane sambo yane yana si ya hapa nipo na mlengwa wetu wa Enjoy Your Life ambaye ni mtu fulani, mtu mzuri, mtu ambaye amekutwa na haya ambayo unamuona, ndio maana tunamuita mlengwa. Lakini ni jambo jema kuwaona ndugu zetu ambao hawajiwezi, ndugu zetu ambao ni walemavu na walengwa kwa ujumla, wajane, mayatima, wazee. Hilo ni jukumu letu kama Enjoy Your Life, na hapa tupo kwa mlengwa ambaye hajaweza kufika kwenye kituo chake ambacho angetakiwa kuwepo kutokana na hali yake ambayo ni hali yake ya ulengwa wake, na hivyo tukaamua kumletea mzigo wake nyumbani. Mama kiongozi, kabizi kabizi. Hapa tuna ndoo, tuna beseni, sabuni mbili na mchele na foma ambayo itamsaidia mlengwa wetu kuweza kujifulia.
Nashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu.
Ehe.
Na ule nashukuru kwa Mwenyezi Mungu.
Kama
Na wewe ulipeleka, Mungu akuweke mzima. Tena utapeleka vingine.
Amin.
Utafute vizuri Mwenyezi Mungu, naona hivi Mungu wangu. Mungu akusaidie baba yangu. Kama ni baba, kama ni mama, Mungu amsaidie.
Asante sana. Amina.
Nashukuru, amina.
Haya, haya.
Asante.
Tunakuacha eh?
Asante.
Bye. Ya, ebane, si tushamaliza kile ambacho inabidi tukifanye hapa. Tunawaacha walengwa wetu wakiwa na furaha na kile ambacho sisi kama sisi inabidi tukifanye basi tushakifanya. Tukutane kwenye kituo ambacho kinakwenda kugawia walengwa wengine kile kidogo ambacho Enjoy Your Life wanaishi nacho. Yeah, Wash Poppin, hapa tupo kwenye kituo namba 3 ambacho tunakuja kuishi na Enjoy Your Life. As you know always, Mauzo Classic TV tunakuletea update ambazo ni za kijanja, alafu za kijanja zaidi. Hichi ni kituo namba 3 na hawa ambao unawaona hapa ni wana Enjoy Your Life. Alafu mimi naishi nao kinyamwezi kama hivyo. Nitakuja niishi na brother. Bwana, kituo namba 3 ambacho tumekitembelea leo, kwa upande wako wewe una feel kitu gani?
Hapa nashukuru Mungu kwa sababu tumefika hapa salama, kuja vizuri na mchakato uendelee salama na tumalize vizuri sana.
Sawa, anaingia namba 2 kwa dadangu hapa. Mambo, uko poa?
Poa. Poa poa.
Unajisikiaje kuwa ni miongoni mwa watu ambao unawasaidia watu wengine leo?
Anajisikia furaha sana tu, na kifupi nimefurahi sana kwa sababu ametumika sisi wote hapa kwa kuchukua ile kidogo ambayo tuko nayo.
Sawa. Bwana, Enjoy Your Life, ungependelea tuzidi kuwa na watu wengi au tuishie hapa hapa tulipo?
Anazidi, naweza kupendelewa tuwe na watu wengi sana, karibuni watu, yani sijui nisemeje.
Sawa. Bwana, tumeshatoa zawadi kwa wazee wengi na wameshukuru. Zile shukurani zao wewe kwenye moyo wako zimejenga kitu gani?
Cha kwanza najisikia furaha, na cha pili nadhani kumwambia huyo ambaye ametoa msaada azidi tu kuendelea.
Dada, hebu waambie jamii yetu ya Nyarugusu ambayo inawapenda Enjoy Your Life, waambie neno moja.
Nimefurahia kwa hiki kitengo cha leo kwa kupashia wasiojiweza mabeseni. Nimefurahia sana.
Sawa. Bwana, dada, neno moja kwa kazi yetu. Hichi ni kituo chetu cha mwisho ambacho tunaaga kazi ya leo. Wewe unasema nini?
Hichi ndio kituo chetu cha mwisho, lakini sio cha mwisho. Tutaendelea na tutazidi kuendelea tu. Sio cha mwisho. Ukiweka cha mwisho ni kama vile tutagawaga tena.
Cha mwisho kwa siku ya leo.
Cha mwisho kwa siku ya leo.
Sijaelewa hapo.
Siku inaenda kuisha leo, tupo saa 8 sijui saa ngapi, lakini hichi ni kituo chetu cha mwisho, si ndio? Kama ni cha mwisho leo, ina maana tutaendelea siku zingine. Unawaambiaje? Unawaambia nini? Shapo ya obe. Unawaambia nini kwanza?
Mimi sina cha kuambia. Sina tu cha kuambia. Bali nawapongeza tu wote waliofika hapa, wazee wasiojiweza wote kujumuika na sisi.
Haya. Bwana, mimi kama paparazi, mtu ambaye nakuletea mambo ya hovyo, nimeongea na watu wa Enjoy Your Life, lakini kuna mtu hapa ndani ananikimbia. Oya bwana, niko sawa? Haya, uba. Hivyo si vya kwenu bwana, mimi nipo kivyangu. Bwana, huyu jamaa ananikimbia muda mrefu. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Kizazi.
Mishe zimekaa?
Fresh.
Bwana, wewe unanikimbia muda wote. Ni kwamba hutaki kuongelea swala ambalo tunakuja kulifanya hapa au hutaki kukaa kwenye social media?
Ama sio kwamba nakukimbia. Yeah, nikapenda uje unijie au tuyamalize.
Sawa. Hichi tukio ambalo tunaliongelea leo, wewe kwa upande wako una feel kitu gani?
Niseme kwamba nashukuru kwanza mtangazaji. Kundi hili letu ni kundi la Enjoy Your Life.
Sawa.
Niseme kama watangazaji wanavyotuona. Hili hapa ni kundi pendwa. Kundi langu pendwa.
Okay.
Na niseme kundi la Enjoy Your Life walibagui.
Sawa. Mtoe kitu
Uje hata leo hata kesho uje ujiunge, tutakukaribisha kwa moyo mkunjufu.
Sawa. Sawa. Kujiunga, taratibu za kujiunga zikoje? Tunajiunga kwa pesa au tunajiunga for free?
Utaratibu wa kujiunga kwenye kundi letu la Enjoy Your Life. Hapa tunaenda na jinsia.
Okay.
Wavulana. Ukiwa mvulana unajiunga kwa shilingi 5,000.
Okay.
Ukiwa msichana unajiunga kwa shilingi 2,000.
2,000.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo kujiunga kwetu, mtu yeyote ambaye anapenda kujiunga mnamkaribisha au ndo aishie huko huko aliko?
Amna. Atakayependa kujiunga aje. Kama yupo tayari aje, hata sasa hivi aje. Nafikiri namba zetu ataziweka hapo chini kama kawaida tu. Karibuni tuwe pamoja kwenye Enjoy Your Life.
Sawa, neno moja kwa jamii ya Nyarugusu ambayo inatuzunguka na ambao sisi kama Enjoy Your Life tunaishi nao kutokana na kile ambacho tunakifanya.
Niseme kwamba kambi nzima tunawapenda sana, lakini zaidi sana nachowaambia kwamba usipoingia kwenye Enjoy Your Life umepoteza vitu vingi sana.
Okay.
Wewe ambao unaniangalia, njoo tujiunge pamoja kwenye Enjoy Your Life, tusukume gurudumu na utayaona mazuri ambayo yalimo.
Sawa bwana. Mimi kaka nimeshukuru kwa time yako, nashukuru kwa sababu still tuna enjoy. Tunatoka hapa tunaenda kwenye party ambalo ni linamaanisha hichi ambacho tumetoka kukifanya ambako ni kuenjoy, si ndio?
Asante sana.
Tutakutana kwenye party.
Pamoja sana.
Ya, ebane, ngoja niishi na mama zangu, baba zangu ambao wanakuja kupata story au ambao wanakuja kupata zawadi. Wenu mwana niko tende bembe Swahili woso shiungu itenda lugha yose ambwele to atende mwabyo mwabyo. Ola lembe. Notenda na maana shitende na mzee. Ama mwabyo.
Mwabyo.
Wayungwa vile mawani bano lono suku bano bobe bana bamuchuka bazawadi.
Tashukuru.
Mwashukuru. Sawa. Totenda neno baadaye tunaomalisha ikaba zawadi twashungwe swakelwe mwete muntema tiyo ma.
Nayo ya manganosi.
Sawa sawa. Bwana, hii ni Mazo Classic TV. Niite Jijo Starlens na hapa napeleka mic kwa mtu ambaye atafanya unyamwezi na kutambulisha hichi ambacho tunakwenda kukifanya leo kama Enjoy Your Life. Karibu.
Benucho balio. Enjoy. Asante ma. Kwa majina naitwa Ezekiel Meshaki Jerome, mwenyeji wa Nyarugusu zone ya 6 village ya V1. Mwenyekiti wa kundi la Enjoy Your Life, maana yake furahia maisha yako. Swake na Obala. Tupo hapa kwa sababu ya ugawaji wa zawadi ndogo ambazo tulizonazo kwa nye bibi zetu, mama zetu, babu zetu, wadogo zetu ambao ni mayatima na dada zetu wajane wanaolea watoto wenyewe na kadhalika. Lengo la kundi letu lina malengo yafuatayo. Cha kwanza, kundi linalenga kusaidia Wanamemba hao mnawaona hapa wamevaa t-shirt. Mwanamemba yote akipata shida lazima kundi limsaidie. Kundi linalenga kusaidia wajane. Kundi linalenga kusaidia wasiojiweza. Kundi linalenga kusaidia mayatima. Kundi linalenga kusaidia walemavu. Kundi linalenga kusaidia kwa magonjwa sugu. Enjoy. Nafikiri leo tutatamatisha ziara yetu hapa, maana hichi ni kituo cha tatu na kituo cha mwisho kwa siku ya leo. Tumeanza kituo cha kwanza ambacho kilikuwa ni V1 USN, kituo cha pili kilikuwa R1 KSN ME, na kituo cha tatu ndo hichi hapa cha PEOE KLN na SD. Enjoy. Na nafikiri hivi punde tutaanza ugawaji kwa kuokoa muda, ili tuokoe muda tuwape walengwa wetu. Kwa hiyo zawadi tulionao kidogo mjaribu kuipokea. Hapa ndipo tulipopatia, na wakati mwingine tunaweza tukaendelea tukatoa vingi zaidi ya hapa. Baraka zenu tunazihitaji na ambazo zinatupatia sisi motisha wa kuendelea na moyo kama huu tulionao. Bado mnaona ni kundi la vijana na tunataka tuendelee na moyo kama huu. Enjoy. Na kama jinsi nimesema, tupo kituo cha tatu. Katibu atasoma majina. Endapo wewe inawezekana jina lako uliandikwa alikusomwa, usisononeke. Utasubiri mwezi wa 8 tuna ziara kama hii tena. Jina lako kama alikusomwa usisononeke. Hata kule mkienda kwenye matalingi kule majina huwa yanapita. Kisha pita inashasomwa, mbona umekosa hivyo, yani subiri wakati mwingine. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini natumai wote tulioko hapa Mwenyezi Mungu akijalia tunaweza tukapata. Sijui sekretariat kama imefanyeje, lakini naamini tutapata. Enjoy. Namkaribisha katibu asogee kwa sababu ya kuanza kuita majina na kila mtu kupewa zawadi yake.
Haya jamani, saidia.
Tungesogea sasa huku sisi.
Enjoy. Tusikilize basi majina. Situmai Kashindi. Situmai Kashindi. Echa Huseni. Mawazo Danis. Berta Ernest.
Berta Ernest, mchukulieni jamani.
Marta Majaliwa.
Marta Majaliwa. Mzaliwa.
Mzaliwa. Mikato Asia.
Mikato zione. It's okay.
Thank you, my friend. Yako.
Tambo Donatien. Salote Losambia.
Salote Losambia. Ngoja nifafanue hapa. Huyu ni mzee ambaye hatikisiki, yumo ndani pia anakaa SD. Nilihudhuria kwake mara mbili. Nasema Salote Losambia ni mzee ambaye hatikisiki, yumo ndani. Nilifika kwake mara mbili na jana tena nilikuwa kwake. Kwa hiyo njoo mchukulie. Sawa, asante.
Kok.
Mnaweza mkamuona ni kijana lakini baba yake ndio kamtuma. Nashindwa kuelewa kama amepata emergency gani. Nashindwa kuelewa. Ni mgonjwa sawa.
Bailanya na Abwe.
Mzee wa wazee. Mkongwe. Barikiwe sana.
Asante.
Madina Elembo.
Madina Alembo.
Madina Alembo. Mwavita Benoit.
Mwavita Benoit. Ono eh?
Diako.
Ona wa utiki iPhone tiki wana.
Sarafina Bulumbwa.
Alashikwa enga utamu.
Mariette Kashindi.
Mariette Kashindi.
Mama Mkamba. Mama Shimakanga. Polo Saidi.
Polo Shahidi, Polo Saidi.
Mkosa wangapi? Tia hapo.
Kila mtu amepata hapo.
Kila mtu amepata. Haina shida. Okay.
Nisaidie. Chuba lona mwakolelonga. Enjoy. Enjoy. Tia chini wamene.
Sasa hangaika hiyo wamene.
Nafikiri tutoe shukrani za dhati, na nafikiri kila mlengo wetu hapa amepata, na zoezi limetamatika leo, limeisha leo. Na kama zoezi limeisha leo litakuwa endelevu wakati mwingine, lakini nitaomba kwa walengwa wote tupige picha ya pamoja, kwa sababu picha yetu ionekane mtandaoni. Enjoy
your life.
Seke. Nini tena?
Mnachokifanya nyinyi kinaandikwa hata kwenye Biblia.
Amina.
Amsaidiaye yatima na mjane na maskini anamkopesha Mungu. Najua hapa mnamkopesha Mungu, kesho mtalipwa maradufu.
Ndio.
Iendelee, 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 isiishie leo mpaka ifike Kongo na Burundi, Tanzania nzima. Amena.
Sawa. Mama, jambo.
Jambo sana.
Mko pia mamangu?
Mko fresh.
Sawa, unasemaje kwa hichi ambacho vijana wako wamekisema?
Yaani ninayo furaha kubwa. Mimi naitwa, majina yangu naitwa Sia Mikato.
Ndio.
Naishi katika kijiji cha KSC Vende. Nimefurahi sana kupata hivi vyombo ambavyo nimepelekewa na huyu, sijui ni kijana, sijui ni mvulana.
Ni vijana.
Mungu ni vijana, yani ni kundi la vijana.
Kundi la vijana.
Nasema Mungu awabariki sana vijana hawa, awazidishie, awafanyie wepesi, wasiokuwa na wachumba wapate wachumba, wake kwa waume.
Amina.
Okay.
Na tuzae watoto wengi.
Wengi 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 wengi.
Wale, mama onyesha furaha yako, vijana wako. Kamata hii nayo.
Mimi nimemshukuru Mungu na wazidi kuendelea na wapate baraka nyingi na kuzaa wazae sana. Amen.
Amin. Ebane, watu Enjoy Your Life wamepewa bless zote kutoka kwa mama zetu, bibi zetu na watu wote ambao wameshiriki hichi ambacho Enjoy Your Life wamekifanya siku ya leo. Ni unyama unyamani, ubaya ubwela, Simba wanavyosema. Wewe unajuaje hapo mwanangu? Tumemaliza mgao wa kikundi au sehemu ya tatu ambao tulikuja kuitembelea leo, na hapa tukitoka hapa tunaenda sehemu ambayo Inabidi tukaenjoy. As you know, uhai, maji ni uhai, na hapa tumepewa uhai kutoka kwa Enjoy Your Life. Jamani, enjoy. Enjoy. Tunaishi, tumemaliza, tunaenda nyumbani kwa ajili ya kipindi cha nne cha kuenjoy, au sio? Tunaenda kuenjoy, tunaenda kuenjoy, tunaenda kuenjoy. Nyuma ya kamera na J Modo ambaye always ananifanya uweze kuniona hivi nilivyo na kushine. Tukutane kwenye kipindi cha nne, au sio?